Dada, unaweza kunieleza nini kinachokusibu?
Hii wali kabisa.
Unataka maji? Dada, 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 dada.
Acha masiara basi. Yaani hizi cheni za kuvaa watoto wa kike unasema kwamba hela. Oya. Ile cheni iko wapi? Cheni gani? Cheni iko wapi ile ambayo ilikuwa dirishani pale?
Wewe nakuhusu nini?
Hii wali kweli au? Mbona kama si wewe ngoja.
Wewe ni nani?
Nasa.
Mama hiyo hiyo.
Na umezidi. Kwa unataka nini?
Rudisha ya nyuma mama.
Nirudisha nyuma nini? Mtoto mdogo.
Hiyo mzuri mama, acha hiyo hiyo.
Toka hapa bwana, nenda kacheze huko. Basalha. Vipi?
Mama Saha, naona mtaa huu, vijana mtaa huu amenisahau mimi ni nani. Sasa basi, Saha mwanangu, kitezo changu si unakijua?
Ndio.
Hebu nenda kadekea moto sasa hivi.
Sawa baba mdogo.
Kwani hajaisha? Wewe unamfundisha nini mtoto?
Hii haisha mpaka ishe.
Mani, sasa ndo nini unatustua nzio? Ah.
Nimeota dada, nimeota. Nimeota ndoto ya ajabu. Nimemuota yule sijui babu, sijui kijana, sijui mzee. Nimemuota ni ana madevu madevu, mnene mnene hivi, alafu ana kibarakashia.
Najua stori yako uliyofanya leo. Ulivyomchokoza huko Sara, sasa huyo ndo baba Sara. Sasa sijui wewe mwenyewe utafanyaje. Hapo ndo ushabanaka, utajua mwenyewe sasa.
Ni mtu mwenye mawazo na mwenye matatizo. Una matatizo gani kaka?
Ni kweli ndugu yangu, yani mimi hata sielewi siku ya leo imekuwaje. Yani ni maruweruwe tu ambayo nayaona. Hata sielewi tatizo ni nini.
Maruweruwe ya Kiswahili au maruweruwe gani?
Yani namaanisha kuwa naota ndoto za ajabu ajabu, yani naota, yani kuna mzee naona naota ananitokea tokea ovyo ovyo. Hata sielewi yani.
Okay, sawa. Vipi ulijaribu kuongea na kakaangu? Maana kakaangu kuna sema yeye huwa anaendaenda mambo kama hayo. Kakaangu anaendaenda napajua. Vipi ushawahi kuongea na kakaangu labda akakusaidia chochote kitu?
Unamaanisha kwa mtaalamu?
Kwa mtaalamu kakaangu ndio anaweza sehemu, yani kuna sehemu zake akienda tu mambo yote yanaenda sawa. Mimi na wazo. Mimi nikaona labda twende wote nikakuitia ongea naye, umueleze shida zako zote.
Kwa hiyo tukienda yanaweza kawa fresh.
Ya, kwa uwezo wa Allah mambo yanaweza kaisha fresh.
Basi sawa, tuondoke.
Basi sasa hivi inabidi tuende kijiweni kwake. Maana sasa nyumbani muda huu atakuwa yupo kijiweni kwake. Yesu yeye dada yeye anaweza kuwa yupo kijiweni kwake sasa hivi. Kaka bwana, kama hivyo nilivyokuita chemba hapa bwana. Huyu jamaa wangu nimemuona mtu ana mawazo sana yani. Ana matatizo. Mtu mwenye huzuni muda wote yani. Ndio maana nikasema ngoja nimuite kaka yangu hapa kijiweni kwake tumpate ili akuelezee matatizo yake. Ana huzuni kweli jamaa yangu hapa. Sasa nimemwambia kwamba kama shida yako kama uone kama mkubwa hapo, ndio maana nimemleta hapa ili.
Umeona?
Ina maana hujui kama baba yake ni mzee ambaye ni tishio hapa kijijini?
Ndio hivyo mimi kutuikia watu nikaona bora hata nikiacha. Ila wifi yangu naye ana tabia mbaya.
Sasa hizi.
Salama za huko.
Safi, mambo. Mzee.
Yule ni vipi? Mbona yupo hai hai?
Kwani hajakwambia?
Uniambia nini?
Wewe vipi?
Safi.
Mbona kama hivyo?
Vipi mwenzetu, mbona uko juu juu sana?
Ndio kuangalia mpira hapo kati.
Ah, wewe si umwambie ukweli dada yako. Hatuendi kuangalia mpira, sisi tunaenda kwa mganga.
Eh? Kwa mganga?
Sasa kumbe
Ah, doa, unaenda kwa mganga? Yaani unaenda kwa mganga baadaye uende kwa ule mzee ukaombe samahani, unaenda kwa mganga.
wewe dada, sikiliza nikwambie, mambo ya kishirikina shirikina anaisha kishirikina shirikina hivyo hivyo. Mnataka kuleta habari za kwenda kuomba msamaha? Nisikilize. Mimi najichenga kwenye mambo yangu kama ni mambo yenyewe yako hivi.
Kwa hiyo shemeji, mimi naomba niulize swali. Wewe unataka kusema mkienda kwa mganga ya mambo yote yanaisha?
Exercise, yani mambo shebele shenko.
Basi wifi, kwa kuwa anaosema kwamba akienda kwa mganga matatizo yote yanaisha. Mimi sipendi mpenzi wangu awe na matatizo. Na wewe upendi wifi yangu mdogo wako awe na matatizo. Basi mruhusu.
Sawa, mimi sina shida. Si umehisi kwamba ukienda kwa mganga ndio sahihi? Ah, haina shida.
Mwanangu, tucheze time wewe.
Yaani doa. Ah, mwenzangu mimi nimeshamzoea kakaangu.
Kulitafuta mwana kulipata bwana.
Ah, mwenzangu aka. Mimi nishamshindwa. Najua mwenyewe na mabalaa yake.